Yes, karibu sana katika exclusive interview na Bishop Hellen Tusiime. Huyu ni bishop wa makanisa ya Divine Hope International Church. Leo hii ikaona ni vema kupata muda wa kuzungumza naye. Bila shaka utakwenda kujifunza yale mengi ambayo ulikuwa unatamani kujifunza kutoka kwake. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha yangu kuona leo. Karibu.
Asante. Tumekutafuta Bishop, ulikuwa ni busy kweli kweli.
Ni katika kutekeleza majukumu kama mama, kama mtumishi, kama kiongozi, lakini tupo kwa ajili ya kutumikia kusudi. Na leo tuko na Watanzania mbashara.
Sawa kabisa. Mimi ningetamani tuzungumze mambo mawili matatu ambayo watu wengi hasa wanatamani kuyasikia. Ukiwa kama mchungaji, kiongozi, mwanamke, unalizungumziaje hali ya kisiasa ambayo inaendelea kwa sasa hivi? Kuna wengine no reform no election, wengine tunatiki, lakini wengine wameenda mbali zaidi na kusema kwamba hatuhitaji uongozi wa mwanamke.
Wow, ni swali moja gumu, lakini nitazungumza na mtu mmoja. Maana nikisema nizungumze na watu wengi, mimi nazungumza na mtu mmoja kama sauti katika nafasi yangu kama mchungaji. Lazima tutambue kwamba uongozi wowote unatoka kwa Bwana. Na katika formula ya Mungu hana formula ya mwanamke au mwanaume. Na ndio maana kwenye Biblia Mwanzo anasema na tukamuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Na akamuumba mwanamke na mwanaume na jina lake Adamu. Kwa jina hilo hakutofautisha jina la mwanamke wala jina la mwanaume. Maana yake ni assignment. Kwa hiyo mtu akisema kwamba sitaki mwanamke aniongoze, hajatambua wazo la Mungu. Kwa sababu Mungu alivyomuumba mwanadamu akasema tumuumbe mtu kwa mfano. Na ndio maana nikatangulia kusema kwamba nataka niongee na mtu kwa sababu yeye ni mtu na mimi ni mtu ambao tuko kwenye kusudi la Mungu, ndiye nayeongea naye. Kwa hiyo anayesema sitaki uongozi wa mwanamke wala wa mwanaume, sijui wa mfupi wa mrefu, bado hujatambua kwamba wewe ni mtu uliyeumbwa kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo katika vuguvugu zima la siasa, mimi sio mwanasiasa, lakini nazungumzia perspective ya Mungu kuhusu uongozi. Hakuna uongozi unaokuwepo ambao Mungu hajauruhusu. Any leadership Mungu anairuhusu. Kwa walio wa Mungu watatawala. Kama Mungu ameruhusu kwamba kiongozi ni mwanamke, mwanamume hata aweke miguu juu, kichwa chini, mwanamke atatawala. Kama uongozi ni wa mwanamume na Mungu ameruhusu jinsia, nikisema mwanamume au mwanamke nazungumzia jinsia, lakini katika formula ya Mungu anashughulika na mtu. Kwa hiyo tutiki, no reform na nini vyote, mwisho wa jambo lote katika hiyo vuguvugu tuangalie kusudi la Mungu ni lipi. Na kusudi la Mungu halitakuja kwa kubishana, kwa kupiga kelele. Kusudi la Mungu kwanza linakuja kwa mtu mmoja kusimama katika zamu akaombea nchi. Kwa sababu anasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu. Watu. Kumbuka alianza na mtu akamuumba mtu, na mtu akawa na watu wake. Kwa hiyo wale watu wake kwanza wakijinyenyekeza. Unyenyekevu hatusemi kwamba maovu yafanyike. Hapana, unyenyekevu unabeba haki, unyenyekevu unabeba hekima, unyenyekevu unabeba utashi. Kwa watu wa Mungu hawa, nataka reformu, nataka mwanamke, nataka nini? Cha kwanza nyenyekeeni, alafu mtubu dhambi zenu. Zipi? Za kuongea hisia zenu, za kuongea akili zenu, alafu Mungu mmemweka pembeni. Bila Mungu vyote ni sufuri. Kwa hiyo mimi niseme vuguvugu zima, sijui vuguvugu, sijui maji baridi, Mungu anahitajika katikati. Na huyu Mungu anahitajika wewe ukimbeba, kwa sababu ni mtu wa Mungu, ukasimama katika nafasi Kama ni reform unaitaka iombee, kama ni kusudi la Mungu ifanyike. Kama humtaki mama basi uombee unayemtaka. Kama ni wa Mungu sawa. Kama unamtaka mama, Mungu anamtaka, Mungu akitaka, hata usipotaka shauri yako. Mimi nachojua kwamba Mungu ni wa kanuni na kanuni za Mungu haziwezi kubadilika. Kwa Mungu anashughulika na mtu na anataka watu wake tusimame katika, na watu wake tukijizima data tutasababisha ukosefu wa amani. Na naposema hilo swala la ukosefu wa amani, amani inaanzia nyumbani kwako. Zipo familia, sisi ni wachungaji. Nakuta huyu anawaza hivi, huyu anawaza hivi. Na tuache kwanza siasa pembeni, tuzungumzie tu mpira. Mama Simba, baba Yanga. Wanaamka asubuhi, mimi sipiki nini, Yanga kashinda. Yanga Simba, Yanga Simba. Mnapoteza muda, lakini kusudi la Mungu hapo ni lipi? Umeona? So kama kiongozi niseme kwamba kila mtu, kila mmoja wetu anatakiwa ajue nafasi yake kama mtu aliyeitwa kwa jina la Mungu. Atakapojinyenyekeza na kuziacha njia mbaya, moja ya njia mbaya ni za ubaguzi. Za ubaguzi, wewe mwanamke, wewe mwanaume, wewe mfupi, wewe mrefu. We are created, wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama hivi Bella, mtu akikuona hivi, wewe ni mfano wa Mungu complete. Atakuja mwingine ameweka nywele zimedumbukia mpaka hapa, ni mfano wa Mungu pia. Mwingine atakuwa saizi kama yangu, tutashindana. Mimi saizi plus. Hatuwezi kwenda dukani tukafanana, lakini wote tuko kwenye mfano wa Mungu. Ninachotaka kusema ni nini? Tulinde amani. Tulinde amani ya nchi yetu, tulinde amani ya familia zetu, tulinde amani ya kanisa la Kristo. Na amani inalindwa na watu wa Mungu. Unapoona vuguvugu hizi kwamba watu wa Mungu wameacha njia zao, wameacha njia ya Mungu, wamefuata njia zao. Lakini anasema mkiacha njia zenu, mkanyenyekea na mkaomba. Sasa vuguvugu zima tumepewa assignment watu wa Mungu kuomba, kwa kumaanisha sio tuombe tu ili kwa sababu uko kwenye kamera ndio uombe. Hapana. Tunaomba bila kukoma, tukiombea nchi, tukiombea hata uchaguzi, tukiombea wagombea, tukiombea pia hata wapiga kura. Maana anasema kabla ya mambo yote dua zenu na sala zimwelekee Mungu. Kwa ninachosema kwamba turudi kwenye msingi kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo kusiwepo ubaguzi wa huyu ni jinsia hii, huyu ni jinsia ile, au huyu ni mrefu, huyu ni mfupi. That one is out of God's plan. Number 2, chochote unachofanya angalia madhara. Tunaweza kubadilisha mifumo, tunaweza kubadilisha mambo bila kuathiri mifumo. Na mfumo wa uongozi ni mfumo wa Mungu. Hauwezi kwenda kinyume na Mungu ukafikiri utatawala au utafanya chochote. Kwa hiyo niseme kwamba turudi kwa Mungu, tumtizame Mungu na tuombe kwa kumaanisha. Acha haya maombi ya kutaka kuonekana. Nasema mkiomba sio mvae magunia. So if we really want peace, kama tunataka amani, tuombe. Na hii sio kwa ajili ya swali ulioniuliza kwamba uchaguzi. Amani inaanzia nyumbani. Mama, kama unaona kabisa umemchagua huyo uliye naye, muombee. Kama kumemchagua huyo anakuzingua, muombee. Na unapoomba usiombe kwa sababu anazingua. Omba kila siku ili aendelee kuwa mtu wa Mungu. Anasemaje kwenye ile andiko kwamba na mimi nitasikia kutoka mbinguni. Sasa Mungu akisikia unafikiri anafanya nini? Anafanya apendavyo. Anafanya apendavyo. Na nitaponya nchi. So kama kuna sehemu ambayo ni vuguvugu, tukiomba nchi imepona. Tukiomba familia imepona. Tukiomba kanisa limepona. Kwa ni wajibu wetu kuomba bila kukoma. Lakini Isaya, kitabu cha Isaya sura 26 mstari wa 3 anasema atamlinda yeye katika amani kamilifu ambaye moyo wake humtegemea kwa maana anakutumainia. Kwa hiyo amani yetu lazima Mungu ailinde. Kwa nini nakosa amani yako?
Kwa sababu ya vuguvugu unalolisema hilo vuguvugu, unakosa amani kwa sababu askofu ni mwanamke, utapata shida. Bwana akisema amesema. Cha muhimu mshukuru Mungu kwamba na huyu ni majira yake na nyakati. Sisi tuna uwezo wa kujua saa ni ngapi. Saa hizi ni saa 6, saa 7, saa 8. Lakini kwenye hayo majira, kwenye saa 6 kuna saa 6 ya Bella ya kuinuliwa, kuna saa 6 ya Dora ya kuinuliwa, kuna saa 6 ya Yusufu mmoja hivi kutoka gerezani akawa waziri mkuu. Kwa hiyo ikiwa nafasi ya mtu, tuache nafasi yake aifanyie kazi. Yusufu akiwa gerezani ilikuwa ni majira yake ya kutumikia hilo, na alipotoka akaingia ikulu alitumika, hakutumika kama mfungwa tena. So majira yako mikononi mwa Bwana. Tulinde amani, tulinde amani.
Sawa. Hapo hapo kwenye mambo yanayoendelea tunaona sasa hivi watumishi wa Mungu, wachungaji, manabii, sijui nini na nini, kumekuwa na zile tabiri nyingi sana kwamba sijui kuelekea uchaguzi. Sina maana kwamba hujapata cha kuongea, umepata, kipo, lakini umetulia. Unadhani kwa hichi ambacho kinaendelea, je, watumishi wa Mungu hawa wako sawa kusema kile ambacho wanakisema, ama kwa upande wako iko vipi?
Siko kuhukumu nani yuko sawa na nani hayuko sawa, lakini ninachojua kwamba nabii wa kweli ni anayeongoza. A true prophet brings a word la kuonya, kuelekeza na kuongoza. Lakini Timotheo wa kwanza 2:1-2 anasema basi na kuomba kwanza kabisa dua na maombi na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya falme na watu walio katika mamlaka, awe chizi awe haziko sawa, kama Mungu amemweka kwenye mamlaka muombee, ili tupate kuishi maisha ya utulivu na amani katika tawala zote. Sasa unapopata unabii ukatabiri, wapo manabii wa kweli, wapo manabii wa mawazo, wapo manabii wa kutaka kiki, wapo manabii wa fikira zao, lakini turudi katika kusudi la Mungu. Mungu hajawahi kuruhusu neno lolote ambalo litaleta mvurugano. Mungu akiona kwamba jambo linatakiwa kusemwa kama lilivyo, nabii wa kweli hataogopa kusema. Sasa kila nabii akija nakwambia unajua, lazima iwe hivi kwa mawazo yake. Turudi kwenye mawazo ya Mungu. Manabii kama wapo watabiri. Mimi sio nabii. Mimi sio nabii. Lakini najua kwamba Mungu, mimi ni mzalendo na mimi ni mtu wa Mungu. Kwa kama mtu wa Mungu nasema kwamba kila mtu mwenye kutabiri atabiri kama Bwana alivyomwelekeza. Lakini kama kuonya aonye, usionye huku ukatabiri huku ukajisifia huku mimi ndio nimetabiri vizuri. Mungu ndiye anajua nabii mzuri ni yupi. Mimi ndio nilitabiri hiki, nilitabiri hiki. Wakati huu nchi inahitaji manabii wa kweli, wama wanaonya waonye, kama wanaelekeza waelekeze. Lakini kusema Mungu anajua, Mungu anajua kila kitu, hahitaji kuambiwa kwamba anajua. Already anajua. Wakati huu tunataka manabii ambao Bwana amewapa maelekezo waelekeze. Kama amewapa maonyo waonye. Na kila unabii uwe na neno la Mungu, sio mawazo yako. Kwa sababu kila nabii anayetamka lazima unabii huo udhibitishwe kwa vinywa vya manabii wawili watatu, na neno lake litathibitika. Kwa hiyo niseme kwamba kama ni manabii watabiri, lakini unabii usimamie neno la Mungu. Mungu anasemaje? Kama ni maelekezo, basi watuambie turudi kwa Bwana, watu wa Mungu tuombe. Kama ni wa mtu binafsi, mpe huyo mtu anayekusudia. Sio unabii wa mtu ukaulete kwa watu ambao kila mtu aanze kufanya nini? Kuwaza fikra ambayo sio. So niseme kwamba principles za Mungu hazibadiliki. Manabii wa kweli wapo.
Manabii kanjanja wapo. Kwa hiyo tusitumie kiki ya wakati huu kusema mawazo yetu. Kanjanja ina mwisho. Mungu atabaki kuwa Mungu. Na unabii wa kweli utasimama. Kwa sababu Mungu anasema amani ya moyo wa wamtegemeao ataulinda. Sasa aibu kwa wewe uliyesema kwamba Helena atakufa kesho, alafu kesho nashangaa naibukie Ikulu. Kwa hiyo nani muongo? Wewe nabii au kile kilichotokea? So let's stay in the will of God. Tubaki kwenye kusudi la Mungu. Kama ni kutabiri, tutabiri mambo ya Mungu. Na wale ambao tayari wamepokea message zao za unabii wao, Bwana asifiwe, ufanyie kazi. Kama ni kweli umesikia, unajua nabii akikutabiria bela la Mungu, Mungu hawezi kuletea unabii we usiuelewe. Hakuna nabii ambaye anakutabiria kitu ambacho ukijui. Kwa nikija kukuambia habari za jina lako, miaka yako, kwani hujui miaka yako? Jina lako ulijui? Hujui nafasi yako? That is not prophecy. Unabii ni kusimama hapa nikakwambia kabisa kwamba pale unapoenda sipo na unatakiwa uende hivi. Ukiambiwa sipo upewe na solution. Usituache tuna hengi, tutabirie, tupe na suluhu. Kama sawa nchi haiko salama, wewe kama nabii tufanyeje? Lakini ashukuriwe lipo neno. Watu wa Mungu turudi magotini, tutubu kama kuna sehemu tulikosea, tutubu. Bahati nzuri ametupa ahadi. Sisi ni project ya Mungu, na kwenye project ya Mungu kuna promise ameahidi. Anasema yani mkinirudia, kama kuna sehemu tumekosea, nabii ukatabiri kwamba tumekosea, tutubu na ataponya nchi. Amina.
Sawa. Watumishi wa Mungu wanapaswa kuomba, lakini mama, huko mitandaoni kama nilivyokuambia, kila nabii anataka aongee ajulikane kama ameongea ametabiri, na kuna wengine pasipo kutimia hayo matabiri yao hufuta kabisa. Wengine wametafsiri kama ni taharuki ambayo watumishi wa Mungu wanaifanya, ni kwamba mbona watumishi wanakuwa kutabiri kunakuwa kwingi sana kuliko kujifungia kuomba.
Assignment yetu sisi, kila mtumishi wa Mungu ajue kwamba ni mlinzi. Ni mlinzi, na ulinzi ukiufanya ndivyo sivyo bila kufuata protocol, ndio haya matokeo. Ndio maana nikasema wengine wanatafuta kiki, wengine wanatafuta kujulikana, lakini ukijulikana kwa Mungu inatosha. Ukiomba kwa kumaanisha, Mungu hajawahi kunyamaza. Kwa hiyo ni jukumu la kanisa, ni jukumu la mtu wa Mungu, actually not even kanisa, mtu wa Mungu kwa imani yako. Na siko hapa kuzungumzia dhehebu yoyote, nazungumzia watu wa Mungu wanaomjua Mungu. Anasema watu wangu walioitwa kwa jina lake. Sijazungumza dhehebu, wewe dhehebu lako, as long as unamjua Mungu na unajua ni mtu wa Mungu, it's a command uombe kwa ajili ya nchi.